Lina vitongoji 227 ambapo vitongoji 118 vimekwisha patiwa umeme na vitongoji 109 bado havina umeme. Hata hivyo, vitongoji 19 vitapatiwa umeme katika mradi wa Jazilizi 2B ambapo mkandarasi anaendelea na kazi ya ujenzi wa miundombinu. Vilevile vitongoji 15 vitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 kila jimbo ambapo utekelezaji wake unatarajia kuanza hivi punde. Hivyo vitasalia vitongoji 75 ambavyo vitapatiwa umeme kupitia mradi mkubwa wa Hamlet Electrification Project ambao utekelezaji wake unatarajia kuanza mwaka wa fedha 2025 kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa. Lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwenye miradi hii ya vitongoji ambayo nimeitaja, concern kubwa ni kijiji cha Madeke ambacho mpaka leo mradi huu ulianza 2021 mpaka leo bado, na inaelekea kama kwa kweli kuna uzembe unaosababisha mradi huu usifanyike kwa spidi kubwa. Je, ni lini sasa serikali itahakikisha kijiji cha Madeke kinapatiwa umeme? Swali la pili, katika halmashauri ya mji wa Njombe tuna maeneo yaliyokuwa identified ya uwekezaji na bajeti imeshaletwa kwenye wizara kwa ajili ya maeneo ya Ngaranga na Magoda. Ni lini sasa serikali itakamilisha kupeleka umeme kwenye maeneo haya ya uwekezaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa mbunge Mwanyika kwa maswali maana mpaka leo ni vijiji vya jiji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa nguvu sana ili kuhakikisha muda ambao tumeutenga kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji ikiwemo mwisho wa mwezi Juni mwaka huu, tutafuatilia kuona mkandarasi ana changamoto gani na kisha baada ya hapo tutamsimamia kwa nguvu sana ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Kuhusiana na sehemu ya Ngaranga pamoja na Mbagoda ambapo kumetengwa fedha kwa ajili ya uwekezaji. Pia kwa hili nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kutekelezeka. Kwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na nimwahidi tutaendelea kufuatilia kuona utekelezaji wake unaanza hivi karibuni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Yahaya Masare.
Asante Mwenyekiti. Serikali imedhamiria kupeleka vijijini kote kwa nchi hii umeme ikiwemo jimbo langu ambapo vijiji vingi vinapatiwa umeme, lakini vitongoji 15 ambavyo tulileta hapa, ni lini mtaanza kutekeleza kupeleka umeme katika vitongoji katika jimbo la Manyoni Magharibi halmashauri ya Itigi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali kuhusu vitongoji 15. Kama nilivyosema mapema wiki hii, tupo katika hatua za mwisho za kumalizia ili kuweza kuwapata wakandarasi katika maeneo haya. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala la kupeleka umeme kwenye vitongoji ambapo tuko mwisho wa kumaliza vijiji ni swala ambalo ni kipaumbele kwenye serikali ya awamu ya sita, na ndio maana hata mwaka wa fedha unaokuja 2025 tumetenga fedha nyingine kwa ajili ya kuanza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 ambapo kwa mwaka wa fedha 2025 tutapeleka umeme kwenye vitongoji 4,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunalifanyia jambo hili kwa kasi kuhakikisha kwamba tunaanza kupeleka umeme vitongojini, na kwa jimbo la Mheshimiwa mbunge tutahakikisha pia kazi inaanza na vitongoji 15 vinapatiwa umeme, huku tukisubiri mradi wa 2024 2025 ambao unaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkoa wa Simiyu una vitongoji vingi sana ambavyo havijapata umeme wa REA. Je, ni lini serikali itapeleka umeme wa REA katika vitongoji hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri.
Kuhusiana na kupeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo bado havina umeme katika mkoa wa Simiyu, tayari tuna miradi ambayo inaendelea ikiwemo miradi ya ujazilizi. Kwa kutambua umuhimu wa kuendelea kupeleka umeme ili wananchi waweze kunufaika na umeme. Vitongoji 15 ya mkoa wa Simiyu na yenyewe aweze kupata umeme. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nimpongeze mdogo wangu Judith, kwa kweli anafanya kazi nzuri. Ana uwezo wa kujibu maswali vizuri. Ningependa kujua kwenye jimbo la Bunda mjini kati ya kata 17, kati ya kata 14, kata 7 ziko vijijini na bado hii programu ya kupeleka umeme vijijini haijafika. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha vitongoji vya jimbo la Bunda mjini hasa kwenye kata za vijijini zinapata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru sana Mheshimiwa Esther Bulaya kwa swali lake kuhusiana na umeme katika vitongoji vya Bunda katika jimbo la Bunda mjini. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto kweli kwenye jimbo la Bunda mjini. Kuna maeneo ya mji na kuna maeneo ya vijijini. Ndio maana kwa mwaka ujao wa fedha tayari tumeshafanya utaratibu kwanza kuhakikisha mitaa ya Bunda mjini ambayo haina umeme inapata umeme. Lakini kwa ile ya vitongoji tutaendelea kupeleka umeme kwa miradi ya umeme ambayo tunayo ya kupeleka umeme kwenye vitongoji ikiwemo vile vitongoji 15, lakini tutahakikisha pia katika mradi ujao wa vitongoji 2025 na Bunda mjini na vitongoji vyake vitazingatiwa kupata umeme. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Diamond Mpakate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni lini mkandarasi wa mradi wa umeme jazilizi kwenye vitongoji ataanza kazi katika jimbo la Tunduru Kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kwenye jimbo la Tunduru Kusini tunategemea kuwa na umeme wa jazilizi. Lakini pia kwa baadhi ya maeneo ambayo bado yalikuwa hayajapelekewa umeme kwenye vijiji ilikuwa inarudisha nyuma zoezi, kwa sababu ilikuwa kwanza tufike kwenye vijiji. Kwa kuwa sasa hivi tunaenda mwishoni katika mradi wetu wa kupeleka umeme vijijini, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mradi wa ujazilizi utakuja Tunduru Kusini na wananchi watapata umeme katika vile vitongoji ambavyo viko kwenye mradi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ambaye anafanya kazi nzuri kwamba umeme katika vitongoji vya Tunduru Kusini vitapelekewa umeme na wananchi wataweza kunufaika na huduma hii ya umeme. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Boniface Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya CCM imefanya kazi kubwa sana ya kupeleka umeme kwenye vitongoji mbalimbali na vijiji. Lakini sasa kumekuwa kwa sababu ni tuna soti vitongoji, unakuta kitongoji A kimetoka kimekwenda kupata umeme, nguzo zimepita katika vitongoji C, B zimeacha wenyewe wale A wamepata. Hasa ni lini ili vitongoji ambavyo vina nguzo kubwa vipewe umeme kwenye maeneo ambayo yamepitwa na nguzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na namshukuru Mheshimiwa mbunge Getere kwa kazi kwa swali lake zuri. Kuhusiana na kupeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo viko mbele zaidi lakini vimepatiwa umeme, hakijapatiwa umeme na cha nyuma kimepatiwa umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, maendeleo ni hatua. Ilibidi tuanze kupeleka umeme kwenye vijiji ili tuweze kufikia yale maeneo ya vitongoji ambavyo havina umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kama vile ambavyo tulianza kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji, tunavyomaliza sasa tunakuja hatua ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, vitongoji vitapata umeme kulingana na jinsi ambavyo tunasogea, lakini nimhakikishie kwa kuwa dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha vitongoji vinapata umeme, na Mheshimiwa mbunge atakumbuka kwamba tumetoka kwenye vitongoji 60,000 na lakini leo hii tupo kwenye vitongoji 33. Tayari kazi kubwa imefanyika. Naomba tuazime imani ili tuendelee kupeleka umeme kwenye vitongoji, na nataka nimtie moyo na wananchi wa jimbo la Bunda kwamba watapata umeme, ni kwamba tu inabidi tuvumiliane kwa sababu maendeleo ni hatua. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, tunaenda swali linalofuata.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Kabudi, mbunge wa Kilosa, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge wa Kilosa linauliza, je, lini serikali itajenga substation ya umeme katika eneo la Dumila kule Kilosa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali kupitia TANESCO Morogoro hadi Dumila yenye urefu wa kilomita 26. Kazi zilizofanyika, taratibu za kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu zinaendelea. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha eneo la Dumila na maeneo jirani kuwa na umeme wa uhakika na gharama za mradi ni takriban dola za Marekani milioni 39. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya serikali ya swali langu. Nayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza la nyongeza, je, ni lini serikali itaimarisha ofisi ya TANESCO Dumila ili iweze kutoa huduma bora na kuweza kusambaza umeme katika mji wa Dumila ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana na sasa una wakazi zaidi ya 40,000? Na pili, nguzo zimekuwa zinabadilishwa katika laini ya sasa ya umeme na nguzo hizo bado ni bora na zinaweza kutumika. Je, serikali inafikiriaje kuhusu kutumia nguzo hizo kueneza umeme katika vitongoji mbalimbali vya eneo la jimbo la Kilosa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge Profesa Palamagamba John Kabudi kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Moja, kuhusu kuimarisha ofisi ya Dumila ambapo kwenye hilo eneo la Mheshimiwa mbunge kuna makazi zaidi ya 40,000. Kwa kweli ni dhamira ya serikali kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi ili waendelee kupata umeme wa uhakika. Kama mtakumbuka, yalikuwa maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati katika kuhakikisha kwanza wafanyakazi wa shirika wanafanya kazi kwa weledi, na kwa kweli amefanikiwa sana katika hilo. Lakini la pili, kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za umeme katika majimbo yetu na katika maeneo yote Tanzania. Kuhusu kuimarisha ofisi ya Dumila, tayari tulishaanza kufanyia kazi sio tu kwa Dumila bali kwa majimbo mengine yote ambapo ofisi za TANESCO zipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pale kwenye mapungufu tutaenda kuyaangalia na kuhakikisha kwamba wananchi wa Dumila wanaendelea kupata huduma nzuri ya umeme ili kuboresha shughuli zao za maendeleo na za kijamii. Kuhusiana na nguzo za umeme, tumepokea Mheshimiwa mbunge na tunao mkakati wa kueneza nguzo kwa miaka 5 ijayo. Tutaenda kuangalia kwa eneo hili la Dumila mkakati wake umekuwaje ili kuhakikisha kwamba zinaenda nguzo ambazo zinatakiwa. Nafahamu wananchi wa Dumila ni wananchi ambao kwa kweli ni wanashughulisha sana na katika hususan katika viwanda vidogo vidogo vya kukoboa mpunga. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaenda kuliangalia hili ili liweze kutekelezeka na wananchi waweze kuendelea vizuri.
Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti. Mwaka jana niliuliza swali hapa kuhusiana na ujenzi wa substation wilaya ya Mbinga na serikali iliahidi kujenga substation mwaka huu. Je, ni lini sasa substation ya wilaya ya Mbinga itajengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru Mheshimiwa Benaya kwa swali lake zuri. Kwa kweli mradi wa kujenga kituo cha kupoza umeme pale Mbinga kwa kweli upo katika hatua za kuweza kutekelezwa. Kama mnafahamu, mradi huu unatakiwa uanze kwa awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza ya sasa hivi kukamilika. Na kwa kweli kwa awamu ya kwanza tumefanya kazi nzuri sana, kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Profesa Kabudi kwamba unatekelezeka ndani ya mamia kwa weledi mkubwa sana na nguvu kubwa sana ili umeme ulikuwa katika ina miradi mingi sana, ina vitongoji Wananchi hawa wa Mbinga vijijini waendelea kupata umeme mzuri ili waweze kuboresha shughuli zao za maendeleo, kwa sababu wananchi wa Mbinga vijijini ni wachapakazi na wanajiendeleza sana katika maeneo ya viwanda vidogo, katika maeneo ya kahawa na mahindi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Engineer Samuel Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Serikali iliahidi kuanza ujenzi wa kituo cha kupoza umeme pale Hanang' 2022 na kwamba iliahidi itakamilisha 2023. Mpaka sasa hakuna kilichoanza. Je, serikali inaahidi nini wana Hanang' ambao umeme kila siku unakatika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri kuhusu kupeleka kituo cha kupoza umeme Hanang'. Ni kweli kituo cha kupoza Hanang' kipo pia katika awamu ya pili ya utekelezaji. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo tunaleta miradi mingi Hanang', nimpongeze kwa kazi yake nzuri anayofanya. Tumhakikishie kwamba baada ya kumaliza awamu ya kwanza basi tutaenda awamu ya pili na wananchi wa Hanang' watapata umeme mzuri kwa ajili ya shughuli zao za maendeleo. Namwomba subra Mheshimiwa mbunge, lakini tutatekeleza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya serikali kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, wakati tunaendelea na kipindi chetu cha maswali, kuna tangazo muhimu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.